Anavyoweza kumwongoza mtu. Fahamu Mungu anavyoweza kumwongoza mtu. Tulikuwa na mfululizo mwezi wa 9 tunadili na swala la miongozo ya kiungu, na ukumbuke vizuri Jumapili zote tumekuwa tukiangalia namna ambavyo kuna maajabu yamejificha unapoongozwa na Mungu. Yako maajabu mengi sana yamejificha tunapoongozwa na Mungu. Yapo maajabu mengi tunayoyafahamu, tunayokutana nayo tunapoongozwa na Mungu. Haleluya. Tunapoongozwa na Mungu. Na tukagundua ya kuwa kuongozwa na Mungu ni jambo la faida sana, na usipoongozwa na Mungu unaishi maisha ya hasara. Kuwa na uhakika kabisa kama hauongozwi na Mungu maisha yako mpaka hivi ninavyozungumza ni hasara. Haleluya. Ukikubali kuongozwa na Mungu unaishi maisha yaliyo na faida na ustawi. Ndio maana tunatakiwa kujifunza kwa bidii. Tumeweka chachu tu mwezi wa 9. Una wajibu wa kuendelea kujifunza kwa bidii kujua habari ya kuongozwa na Mungu. Unatakiwa ufikie saa mwenyewe binafsi usikie Mungu akisema na wewe, sio usubiri nabii akwambie Mungu anavyosema. Bwana asifiwe. Kuna wakati unatakiwa kwenda kumwona nabii, ndio unatakiwa kuja kwa mchungaji, wakati ndio nitakuonyesha hapa. Lakini kikubwa Mungu anachokitaka unatakiwa ukijue ya kuwa wewe kama mwana wa Mungu umepewa haki ya kuzaliwa kiroho, ya kusikia sauti ya baba yako. Bwana asifiwe. Hata ukiwa umelala ukisikia baba yako mzazi anagonga mlango, unajua ni yeye. Bwana asifiwe. Haihitaji kupata degree 50. Kwa sababu umezaliwa na yeye na umekaa pamoja na yeye, sauti yake unaifahamu. Haleluya. Na hiki ndicho kitu ninachokisisitiza kwa kanisa. Bwana asifiwe. Ya kuwa tuna wajibu wa kutafuta kwa bidii kujua sauti ya Mungu inasemaje na inazungumza na sisi vipi, ili tupate miongozo ya kiungu. Tusiishi tu kama watu wa mataifa wanahangaika na sisi tunahangaika. Haipaswi, ni makosa. Kuna mtu ananisikia ninachokizungumza? Okay. Fahamu Mungu anavyoweza kumuongoza mtu. Fahamu Mungu anavyoweza kumuongoza mtu. Utakaa na Biblia yako, kuna sehemu nitakuhitaji. Godfrey. Fahamu Mungu anavyoweza kumuongoza mtu. Haleluya. Isaya sura ya 59 mstari wa 8. Isaya sura ya 59 mstari wa 8. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu hakuna hukumu ya haki katika mienendo yao. Maana yake ni kwamba hawaijui njia hiyo. Hakuna mtu anayewaongoza. Mtu unayeongozwa unajua kuna swala la hukumu. Kuna wakati ukitaka kufanya ovyo unapata hisia kwamba nitapigwa, ngoja nirudi kwenye barabara. Anasema ya kuwa wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wanajiendea wanavyoenda. Wameshaona maisha haya ni luksa, we have to go this way. Wameshaona dhambi ni sehemu ya maisha yao. Wanasema wameokoka, lakini bado wanaweza kuendelea kufanya vitu vihovyo na hawashtuki. Nimesoma kitu kimoja asubuhi leo kimenichekesha sana. Anasema ukishafikia hali kwenye Facebook asubuhi mapema, ukishafikia ukawa unafanya uovu alafu hakuna kitu kinakushtaki wewe binafsi kwenye maisha yako ndani, jua una hali mbaya sana ya kiroho. Nirudie tena, nirudie. Ukishakuwa unaweza ukasema uongo na usisikie umeshtakiwa ndani ya moyo wako na kusikia umechafukwa na kuanza kusema sitarudia hiki kitu, hali yako ya kiroho iko vibaya sana. Nataka nikuhakikishie umeanza kutembea njia moja na shetani. Geuka jirani yako mwambie anakuzungumza na wewe. Hallelujah. Njia ya amani hawaijui. They don't know the peaceful way. They have never seen it. Hawajawahi kuiona. Kwa nini? Wamejifanyizia njia zilizopotoka. Wametengeneza njia zao zenye wenyewe. Wamejiongoza wenyewe. Wamesema ni huku, wakati Bwana hakusema ni huku, wao wakaenda. Amani hakuna. Kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Hajui.
No peace at all. Hallelujah. Isaya 59 hiyo mstari wa 8. Praise the living God. Thamani ya bidhaa yoyote huamliwa na kiwanda na sio soko. Na alikujua. Na alikujua. Haleluya. Na kabla haujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kumbe thamani ya Yeremia ilikuwa imeamliwa na Mungu. Unaishi hasara sana kama utaamua kuishi maisha unayoyatazama wewe kuwa ni sahihi kwako bila kurudi kwa mzee wenye kiwanda na kumuuliza, kulikoni uliponiumba ulikuwa na hoja gani? Nilikuweka uwe nabii chini ya mataifa, nilikuweka kuwa mchezaji mpira, nilikuweka kuwa injinia, nilikuweka kuwa fundi, nilikuweka kuwa hiki. Ni kuishi maisha ya hasara yenye msongo wa mawazo usiokuwa na majibu. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kurudi kwa master. Anajua thamani ya kwa nini alikuumba. Anajua mwisho wako ni wapi. Anajua uishi namna gani, uenende, uishi kwa furaha kama alivyokusudia. Ni muhimu sana kurudi kumuuliza. Kuna mtu anasikia anachokisema? Haleluya. Unapataje mwongozo wa kiungu? Unapataje mwongozo wa kiungu? Nataka tuzungumze kitu hicho ambacho nataka kuzungumza leo, ni point moja tu, alafu tutaenda nayo katika mitazamo mbali na itatusaidia kuona. Tuliona vitu vingi, lakini hiki ni cha muhimu pia. Unapataje mwongozo wa kiungu? Kupitia manabii waliotumwa na Mungu. Kupitia manabii waliotumwa na Mungu. Kupitia manabii waliotumwa na Mungu. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwaarifu watumishi wake manabii siri yake. Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwaarifu manabii. Manabii. Who is a prophet? Nabii ni nani? Haleluya. Nabii ni mtu wa Mungu. Nabii ni mtu wa Mungu. Haleluya. Nabii ni mtu wa Mungu. Soma kwenye vitabu vya wafalme utakutana na hiyo. Kuna wakati walikuwa wanamuita Nabii Elisha, kuna wakati wanamuita mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nabii ni mtu wa Mungu. Na tunapozungumza kuhusu nabii kwa mtazamo wa hapa sasa au kwa kanisa, tunazungumza habari ya mchungaji, mchungaji wako. Mimi hapa ndio nabii wenu hapa. Bwana asifiwe. Mimi hapa ndio nabii wenu hapa. Mimi hapa ndio nabii wenu hapa. Haleluya. Mimi ndio nabii wenu hapa. Chukua hilo, ni muhimu sana, nitakusaidia. Tuna mahali tunaenda. Luka sura ya 4 mstari wa 25. Luka sura ya 4 mstari wa 25. Akawaambia, enyi msiofahamu, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito, mizito ya kutokuamini waliosema manabii. Wenye mioyo mizito, hamkubali kusikia miongozo ya manabii, hamkubali kwenda kutafuta majibu kutoka kwa manabii, hamkubali kusikia nini unatakiwa ufanye kwenye hatua inayofuata kutoka kwa nabii. Bwana asifiwe. Wenye mioyo migumu wanaosema nitapambana, nitaweza tu, nitatoboa tu mwenyewe, wakati saa hiyo unatobolewa badala ya kutoboa. Na mtu ananisikia anachokizungumza? Wakati huo unasema nitaua tu, wakati unaanza kuuawa. Na Mungu amekutumia nabii wa kukusaidia na kukuongoza. Na huyu nabii si kwa sababu ya kitu kingine chochote. Huyu nabii ni kwa sababu ya neema ya Mungu juu yake, kwa sababu ya kukuhudumia wewe ili uweze kufanikiwa. Si kwa sababu ana degree 800, si kwa sababu ana muonekano mzuri, no. Si kwa sababu ana maisha fulani, no, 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 no. Haleluya. Ni mwanadamu kama wewe, lakini tofauti yake wewe na yeye ni kwamba amepewa neema.
Ya kukuchunga wewe, ya kukuongoza wewe, ya kukusaidia wewe ufike unakotakiwa kwenda. Lakini mioyo imekuwa migumu, hampokei maelekezo manabii wanaoyatoa. Geuka jirani yako muulize, hivi unasikiaga kweli pastor anachokuelekezaga unafanya sahihi hivyo hivyo, au kuna wakati unaenda unajaribu kufananisha na madesa mengine unayoyasomaga kwenye magazeti? Ile mifululizo ya mafundisho unasoma kwenye magazeti unasema, lakini hii. Geuka jirani yako mueleze, usimwogope. Haleluya. Wenye mioyo mizito ya kuamini yote, sio kuamini moja. Wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Mioyo mizito. Sema, hapana, hapana. Hiki hamna. Mimi hiki hamna. Hiki mimi nilisikia hata kwenye redio juzi walikuwa wanafundisha. Sio hivi. Sio hivi. Haleluya. Umeshapishana na muujiza. Simple and true. Haleluya. Mioyo mizito. Hivi nilimsikia kabisa nabii wa kurusha mishale, yule anayetoka sijui nani wapi wapi kule, alikuwa anazungumza kabisa, akaeleza kitu kinafanana hivi, akaeleza kama ile kama hapana, hii hapana, hapa pastor atakuwa ameenda kidogo nje ya mstari. Haleluya. Wenye mioyo mizito ya kutokuamini yote aliyosema manabii. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo tunapomisi miongozo ya kiungu, kwa sababu kuna saa Mungu anakuja kuzungumza na wewe kupitia madhabahuni hapa namna hii. Haleluya. Ujumbe unakufikia hapo ulipo, unatoka na una kitu kinakwenda kusaidia.